يقول الإمام مالك بن أنس رحمه الله تعالى: من ابتدع في الإسلام بدعة يراها حسنة فقد زعم أن محمدا صلى الله عليه وسلم خان الرسالة، ذلك بأن الله سبحانه وتعالى يقول: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
يقول الإمام مالك بن أنس رحمه الله تعالى: من ابتدع في الإسلام بدعة يراها حسنة فقد زعم أن محمدا صلى الله عليه وسلم خان الرسالة، ذلك بأن الله سبحانه وتعالى يقول: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى النبي صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، روى الإمام مسلم ابن حجاج ابن مسلم بن قشير النيسابوري رحمه الله من حديث عبد الله ابن عمرو ابن العاص رضي الله عنهما قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إنه لم يكن نبي قبلي إلا كان حقا عليه أن يدل أمته على خير ما يعلمه لهم وينذرهم شر ما يعلمه لهم. عباد الله، anasema Mtume alayhi salatu wasalam, innahu lam yakun nabiyyun qabli, hakuwa mtume kabla yangu, illa kana haqqan alayhi, isipokuwa ilikuwa ni haki juu ya mtume huyo, ayadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum, kuwalengesha watu wake kheri anayoona ni kheri juu yao, ili waweze kuiendea kheri kama hiyo. Wayundhirahum sharra ma ya'lamuhu lahum, na kuwaonya kutokamana na shari anayojua ni shari kwao, ili waweze kuepukana na shari kama hiyo. Kwa hivyo hakuna kheri kwenye huu umma isipokuwa alayhi salatu wasalam alishaelekeza kwenye kheri kama hiyo, na hapatakuwa na kheri ambayo mimi na wewe tukaijua leo na Mtume alayhi salatu wasalam hakuifahamu. Yaqulu rabbuna subhanahu wa ta'ala: وقال الذين كفروا للذين آمنوا لو كان خيرا ma sabaquna ilayhi, walisema waliokufuru kuambia walioamini, lau kana khaira, ingekuwa hii ni khairi, wangetutangulia katika hilo. Yaqulu Ibn Kathir rahimahullah, wa amma ahlu sunnati wal jamaa fayaquluna fi kulli fi'l wa qawl lam yathbut an as-sahabati radiyallahu ta'ala anhu wa huwa bid'ah, li'annahu law kana khaira lasabaquna ilayhi. Anasema Ibn Kathir rahimahullah, imma ahlu sunnati wal jamaa huwa wanasema kwa kila kitendo na kila kauli ambayo haikuthubutu kwa sahaba radhiyallahu ta'ala an, huo ni uzushi. Li'annahu, na kwa hakika ilivyo, lau kana khaira, ingekuwa ni khairi, la sabaquna ilay, wangetangulia katika khairi kama hiyo, kwa khirsi yao na pupa yao kwenye mambo ya khairi. Kwa hivyo hakuna khairi isipokuwa alayhi salatu wasalam alielekeza umma wake kwenye khairi kama hiyo, wala hakuna shari isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameonya umma wake kuiendea shari kama hiyo. Na Mtume alayhi salatu wasalam hakufanya khiana kwenye risala yake. Yaqulu al-Imam Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala, anasema al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala, man ibtada'a fi al-islam bid'a yara hasana faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam khana ar-risala, dhalika bi anna Allah subhanahu wa ta'ala yaqul al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, fama lam yakun yawma idhin dina fala yakunu al-yawma dina. Anasema rahimahullah, faman ibtada fi al-islam bid'a, atakayeleta katika Uislamu uzushi, yara hasana, akaona ni uzushi mzuri, faqad zama anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam khana ar-risala, atakuwa amezam ya kwamba Mtume alayhi salatu wasalam amefanya khiana, atakuwa amedai kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam amefanya khiana katika risala yake. Dhalika bi anna Allah subhanahu wa ta'ala yaqul, na hii ni kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni nyinyi dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, leo nimekuridhieni neema yangu, wa raditu lakum al-islam dina, na nimekuridhieni Uislamu kuwa ndio dini yenu. Uislamu huu ambao Rasul sallallahu alaihi wasallam aliyokuwa nao zama inateremka hii aya, ndio Uislamu ambao Muislamu anatakiwa awe nao. Fama lam yakun yawma idhin dina, kisha akasema rahimahullah, kile ambacho wakati inateremka hii aya hakikuwa dini, fala yakunu liyawma dina, hakiwezi kuwa leo ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, yaqulu Hudhaifa radiyallahu ta'ala anhu, kullu ibada lam yata'abadha ashabu rasulillah sallallahu alayhi wasallam fala tata'abaduha, fa inna al-awwal lam yatruk am lam yada' lil-akhir maqala. Ibada yote ambaye masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam Hawakuabudu katika ibada hiyo. Fala tataabaduha, nyinyi msiabudu kwenye ibada kama hiyo. Fa innal awwal lam yatruk lil akhir maqala, kwa sababu wa mwanzo hawakuachia wajae chochote katika hii dini. Yaqulu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wa kullu ibada al-ibadatu allati sharaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam li ummatihi laysa li ahadin taghayyuruha au ihdathu bid'atin fiha. Ibada yoyote ambaye Mtume alayhi salatu wasalam ameiwekea sheria kwa umma wake, laysa li ahadin taghayyiruha, haitakikani kwa mmoja kuibadilisha ibada hiyo, wala ihdathu bid'atan fiha, au kuzua bid'a katika ibada kama hiyo. Ibadallah, hakuna kheri kwenye hii dini isipokuwa Mtume alayhi salatu wasalam ametulengesha kwenye kheri kama hiyo, wala hakuna shari kwenye hii dini isipokuwa alayhi salatu wasalam ametuonya kwenye shari kama hiyo. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ajma'in, wa ba'd. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala kwenye hizi ibada tuzifanyazo ametuwekea na kutuelekeza kwamba sisi tunamuigwa ambaye kwetu sisi ni ruwaza, mafunzo yote tuyatoa kwake. Yaqulu rabbuna subhanahu wa ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Laqad kana lakum fi rasulillah, na hakika amekuwa kwenu nyinyi mtume wa Allah subhana uswatun hasana, ni ruwaza njema, ni ikiigwa chema. Liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, kwa yule anayetaraji kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Na bila shaka sisi wote ni wataraji kwenye hilo, na anayetaraji kuwa kuna siku ya mwisho. Wa dhakara Allah kathira. Yaqulu al-Hafidh Abu al-Fida Ismail ibn Kathir rahimahullah, hadhihi al-ayatu al-karima aslun kabir fi at-ta'assi bin-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi qawlihi wa fi'lihi wa ahwalihi, وبذلك أمر الله جميع الناس في التأسي بالنبي صلى الله عليه وسلم. أنا سمى الحافظ ابن كثير رحمه الله هذه الآية الكريمة akifasiri aya ya kwamba hii ni aya tukufu, aslun kabir, ambaye ina msingi mkubwa, fi taasi bin nabii sallallahu alaihi wasallam, katika kuchukua ufuasi kwa mtume alayhi salatu wasalam, fi aqwalihi wa af'alihi wa ahwalihi, katika kauli zake, katika vitendo vyake alayhi salatu wasalam, na katika ahwali yake alayhi salatu wasalam. Wabidhalika amara Allahu jami'a an-nas, na kwa ajili hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akawaamrisha watu wote kuchukua ufuasi kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, ibada hizi mtume alayhi salatu wasalam ameweka mafundisho kwazo, na kama anavyosema alayhi salatu wasalam kwenye sala Sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama vile mlivyoniona mimi nikiswali. Kadhalik alayhi salatu wasalam fi hajjati alwadaa anawaambia masahaba wake, khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu mafunzo ya dini yenu, mafunzo ya haji yenu. Alayhi salatu wasalam akiwahimiza watu kushikamana na mwenendo wake alayhi salatu wasalam, kushikamana na suna yake alayhi salatu wasalam. Ni ajabu akatokea Muislamu hivi leo akavumbua jambo kwenye hii dini kisha akadai kwamba hii ni kheri, hii ni kheri. Lau kana khaira la sabaquna ilai, ingekuwa ni kheri basi hawa bora kati ya kurunul mufaddala wangetutangulia. Mtume alayhi salatu wasalam angefundisha kheri kama hiyo, bali masahaba wake alayhi salatu wasalam, masahaba wake ridwanullahi alaihim wangeelekea katika ibada kama hizo, wangeelekea katika kheri kama hiyo, wasingeiacha kwa pupa zao, kwa khirsi yao kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ni wajibu wa kila Muislamu kushikamana na mafunzo ya Mtume alayhi salatu wasalam na kuogopa kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala uzushi. Ibadallah, an Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-madinatu haramun ma bayna ayr wa ila thawr, man ahdatha fiha bid'ah, man ahdatha fiha hadatha فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. Angalia Mtume alayhi salatu wasalam kwenye jambo hili la kuleta jambo kwenye dini la kizushi na kudai kuwa ni kheri, alayhi salatu wasalam anasema almadinatu haramun, Madina ni haram, baina ya Auri na Thawr, man ahdatha fiha, yani fi almadina, hadatha yani bid'a, atakayezua katika mji wa Madina. Wanasema shurah, maneno haya yanashamili sehemu zote ambazo Uislamu umefika. Atakayezua uzushi au awa muhditha au akamuhifadhi mzushi, fa alayhi la'natullah, ni juu yake laana za Allah subhanahu wa ta'ala, wal malaikati, na ni juu yake laana za malaika, wannasi ajma'in, na ni juu yake laana za watu wote kwa ujumla wake. Ukhatari wa uzushi katika hii dini, vipi utaona ni kitu cha kawaida kumzulia Mtume alayhi salatu wasalam? Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Sema Muhammad, waambie, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa mnasema nyinyi mwampenda Allah subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni, basi nifuateni mimi. Anasema Al-Hasan Al-Basri rahimahullah, zaama qaumun mahabbata Allah subhanahu wa ta'ala faanzala Allah subhanahu wa ta'ala ayat al-mihna. Walifodai watu kwamba wanampenda Mtume alayhi salatu wasalam, Allah subhanahu wa ta'ala akawateremshia hii aya kama ni mtihani kwao, ikiwa kweli mwadai mwampenda Allah subhana, nifateni, nifateni mimi, yuhibbukum Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atakupendeni, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu, wallahu ghafurur rahim. Ibadallah, law kana khaira lasabaquna ilayhi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillah.